Nyumbani na shambani kwa familia ya John Ngiri ni katika kitongoji cha Ipulwa, kijiji cha Madeke katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, eneo lililopo mpakani mwa mkoa wa Njombe na Morogoro, mahali alipohamia miaka 4 iliyopita kwa lengo la kufanya shughuli za kilimo na ufugaji. Miongoni mwa watoto 6 wa John Ngiri ni pamoja na Yesse ambaye alizaliwa miaka 8 iliyopita akiwa hana mikono, lakini hali hiyo haijawahi kuondoa tabasamu kwa Yesse ambaye muda mwingi anaonekana akiwa mchangamfu na mcheshi.
Yesse alizaliwa akiwa hana mikono kwenye hospitali ya Kibena, na mpaka hapo nikaambiwa kwamba mtoto amezaliwa ni mlemavu, halafu viungo vyake vilikaa vibaya,
Yesse anayesoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Lamati anaonesha kuwa ulemavu si ugonjwa. Katika wakati huu wa likizo, muda wote anakuwa nyumbani na anashiriki shughuli mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku ambayo anaeleza kuipenda zaidi.
Ninapopenda kufuga kuku, napenda mama nakula mayai, ingine napenda kula nyama, vingine napenda na kuuza kwa ajili ya kupata hela.
Kukosa mikono hakujamfanya Yesse ashindwe kujishughulisha. Kwa kutumia miguu yake, ana uwezo kufanya vitu vingi bila usaidizi. Azam News imemshuhudia Yesse akishirikiana na wazazi wake katika shughuli mbalimbali za nyumbani kwa kutumia miguu yake kama vile kuwasha moto, kufunga kamba baadhi ya vitu. Lakini katika muda wake wa kujisomea na kujifunza kwa kutumia vidole vya miguu, anaonyesha kumudu vyema kuandika namba na herufi, na nikamuuliza ni nani anayemfundisha kutumia miguu.
Aliyenifundisha hivi ni Mungu tu ndiye aliyenifundisha hadi kuandikia nguo.
Wakati wa mlo, baadhi ya vyakula anamudu kula kwa kutumia kijiko na vyakula vingine anawezeshwa kurahisishiwa na watu waliopo karibu naye, na kwa mazingira ya shule anakuwa na binamu yake anayesoma naye darasa moja.
Namsaidia kwenda chooni na kumpa chakula na kucheza naye, tunacheza wote
Mcheza michezo gani?
ya mpira.
Mtoto huyu anasema akiwa mkubwa anataka kuwasaidia wazazi wake, na amekuwa akiwaeleza wajiepushe na ulevi, wasiwe kama wazazi walevi aliowahi kuwaona wakiwa wanatukana matusi.
Maanake wanatukana matusi ya kutosha, matusi makubwa, hata mwenyewe ndio sipenda hata kusikia hayo matusi.
Aliniambia kwamba baba, hivi kwa nini mimi sina mikono? Kuna kitu ambacho kama kwangu kilinishtua sana. Nikamuuliza kwa nini umeniambia hivyo? Akasema baba, mimi nategemea, nataka na sisi tuje tuwe matajiri. Nikamwambia tutafanyaje? Akasema we baba, fuga kuku, lakini kama unaweza kulima baba, kazana kulima, na tukifuga hela usiende kunani kunyoa vilabuni. Baba, naomba hii hela kanunue eneo.
Hata hivyo, wasiwasi wa wazazi wanasema mazingira duni ya upatikanaji wa elimu kwa Yesse yanaweza kufifisha ndoto kubwa aliyonayo.
Mwalimu huwa anashauri kwamba vipi huyu mtoto itakuwa apate shule ambazo za vipaji za walemavu.
ila na shughuli zingine ana uwezo wa kufanya, lakini yeye anawaza kusoma tu.
Akiwa katika uga wa mchezo wa soka, Yesse anaopiga mwingi kwa kuwacha wakabaji na kulifikia goli, na muda wote anaonyesha furaha akiwa mchezoni.
Nikifunga goli najisikiaga raha sana.
Kupata si werevu na kukosa si ujinga. Ndoto za Yesse za kusaidia wazazi na jamii yake zinaweza kutimia endapo atafanikiwa kupata mazingira bora yatakayomwezesha kusoma na kuendeleza miradi yake, ukiwemo mradi wa ufugaji. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.